Mikazi mizito mizito. Kuna wanawake wengine hapa kwa sababu ya kufanyishwa kazi nzito, hata ile ladha, mwili umekosa ladha. Mtoto mdogo kaisha komaa, utafikiri mzee wa miaka 70. Usiku akilala na mume wake, kwa namna mkono ulivyoharibika kwa sababu ya kushika samaki, kwa sababu ya kufanya kazi, mkono umeharibika mpaka usiku akilala na mume wake akimpapasa mume anapiga kelele, mama Juma unaniumiza, utaniua. Wallahi hapa kuna wanawake kwa sababu ya kuhangaikia, maana leo tutue wa kweli, leo wanawake wengi ndio wanawalisha waume zao, uongo kweli? Na mwanaume yeyote mwenye kulishwa na mke wake bila ridhaa ya mwanamke, mwanaume huyo atachomwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Fadaahu Allahu ta'ala ala ruusi al-awwalin wal akhirin, mwanaume huyo ajiandae kudhalilishwa na Allah siku ambayo atawadhalilisha watu wa mwanzo. Mwanaume lazima ajue kumvisha mke wake vizuri, mwanamke apendeze. Angalia mke wako alivyopauka sasa, utasema ni chapati iliyokosa mafuta. Mwanamke wa mtu anatembea barabarani kokoro kokoro, poporo poporo, haeleweki, mbele ni nyuma au nyuma ni mbele, haeleweki. Mwanamke miguu imeharibika mpaka akilala usiku, labda mguu kwa bahati mbaya umepita kwenye neti, mguu unakwama kwenye neti, neti unasikia inachanika yote. Haya, mimi msioni nacheka, nazungumza kama sehemu ya kuwafundisha. Hauwezi kupata mke bora, kwanza wewe mwenyewe uwe bora. Wanaume wengi tumefeli. Kwa nini tumefeli? Kwa sababu wanaume wengi tumekuwa malaya. Wanaume wengi haturiziki na ndoa moja. Tena ubaya unakuta hawara wa nje, mwanamke wake, mwanamume anamnunulia kila anachotaka, mke wake anateseka na watoto nyumbani. Mabibi zako wa nje kila siku wanakula, mabibi zako wa nje kila siku wanashiba, watoto wako nyumbani matembele ndiyo yao, pamoja na manjegere yasiyokuwa na chumvi. Lakini na nyie nao mmezidi, wallahi nawapenda. Nyie nao mmezidi. Lazima niwaambie, siwezi kuacha. Hapa mnashangilia, siona watu mmekaa kimya, mmezidi. Na hiyo tabia mlionao, kama hamtaacha hivyo vicheko hivyo, kama hamtaacha hivyo vicheko, mtaachika sana. Unamkuta mke wa mtu anacheka nyumba ya 6 ya 20 wanaijua. Kuna mwanamke nimemkuta juzi anacheka mpaka nikasimama. Anasema, hey, kunya mtazoa vicheko gani hivi? Mtaachika sana. Kuna wanawake wengine Mungu amewanyima, sijui hivi vicheni mada mnavifundishwa, mnafundishwaje? Mwanamke ni yule ambaye anajua kumpokea mume wake. Umuonapo mumeo funua meno ucheke, mume ajipe sifa, uwe mke mwenye radhi. Kwanza mwanaume unapomwona mume wako unatabasamu, hata kama unatabasamu, alafu mwendo wa kwenda kumpokea usitembee kama mgambo wa manispaa ya Dar es Salaam, jiachie kwa anajiachia. Tuseme la ilaha illallah. Wanawake wengi wamefeli kwenye mapokezi. Unajua sisi wanaume tunadanganywa na vitu vidogo, maskini ya Mungu. Mwanaume anatafuta wakati mwingine riski ya dhiki ya shida. Hapa kuna wanaume wanakwenda kutafuta riski, unamkuta anabeba mzigo, ni mbeba mizigo, mzigo anaobeba unakuta ni kilo 120, yeye mwenyewe ana kilo 60. Yaani mzigo umemoverdose. Yeye ana kilo 60, mzigo na kilo 120. Amepata 3,000, anakuja nyumbani, unakuta mwanamke 3,000, wanaona 3,000 inatosha. Hapa mimi nakwambia sipiki, hizo hela hazitoshi. Wewe umetoka kwenda kutafuta, mtaachika sana. Mwanamke mwingine unasikia tena, wanawake wa siku hizi mnapenda hela sana. Wanaume ambao hawana hela sijui wataoa wapi ya Rabbi. Siku unakuta na vicheko vyao, hey, sura nitavumilia, kikubwa mshiko. Yaani hata uwe na sura mbaya atastahimili. Eti atakuwa anaangalia hata pembeni pembeni, kikubwa mshiko. Nyie mjui uchungu wa kutafuta hela. Unamkuta mwingine, baby, baby, honey, naomba 20,000. Basi anamwambia nitakupa, unasikia niweke na ya kutolea. Kwani 20,000 utoe? Mtatuua. Wallahi mtatutoa roho. Fikiri mahala mtuhurumie.
Tuseme la ilaha illallah. Sijasikia, tuseme la ilaha illallah. Mwanamke mwema, Mungu anasema mwanamke mwema ni yule mwenye kumtii mume wake, hata kama mume wako hayupo. Unapotaka kutoka, midhali mume wako hana taarifa, usitoki. Hapa kuna wanawake wamekuja waume zao hawana ruhusa, na naenda kwenye mazao, mume hana ruhusa, haupati thawabu, unapata laana. Mmekaa kimya eh? Punguzeni. Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Mwanamke akiwa mwanamke mwenye kujua vizuri ndoa yake ni kumbembeleza mume tu, hakuna njia nyingine. Sisi wanaume wadhaifu, hata kama mmekaa wewe na mume wako mmekaa, labda mume wako ameteleza ile hewa inayotoka, si mnaijua ile hewa eh? Ile hewa imemtoka buu, kwa bahati mbaya, wewe jishaue pale, pole mume wangu, pole, haujaumia, pole. Yaani hata kwenye hewa unampa pole. Tuseme la ilaha illa Allah. Tena unampa pole kwa sauti ya upole na masemi. Pole Baba Juma, jamani, haijakuumiza eh? Umekuwa mkubwa, pole. Unampa pole, lakini wakipiga pole, ona haya, ona haya. Inna lillahi. Wallahi, ndio ndoa hizo ndio ndoa. Ndoa ni kutii, ndoa ni kumbembeleza mume. Angalia Mtume alivyokuwa akiishi na wake zake. Mwangalie Bibi Aisha. Siku moja Mtume alikuwa anazungumza na Bibi Aisha. Khadija amekwisha kufa. Wakawa wanazungumza. Sasa Mtume akawa anamsifu Bibi Aisha. Anamsifu Bibi Khadija mbele ya Bibi Aisha. Na wale msiomjua Bibi Aisha, Allahu Akbar. Mtume alikuwa mtoto wa mjini, hawezi kuwa mwanamke ovyo ovyo. Aisha alikuwa mzuri wa umbile. Kwanza alikuwa mrefu, wenyewe wanawake wa Maka walikuwa wanamuita Munamil al-Uyun, mwanamke mwenye macho mapana. Bibi Aisha alikuwa mwembamba, hakuwa mnene. Alafu Bibi Aisha alikuwa akijisifu katika wake wa Mtume wote aliowaoa, kuna wanawake, kuna mambo 10 Mtume alikuwa yapati kwa mwanamke mwingine mpaka aje kwake. Jambo la kwanza, Aisha alikuwa anasema katika wake wa Mtume wote aliooa ni mimi peke yake, yani ni yeye peke yake ndiye aliolewa na Mtume akiwa bikra. Takbir. Na leo bikira ukitafuta hapa Bunju machozi yatakutoka hapa. Upate hata moja, labda mbili au tatu. Watu walishapita nazo muda mrefu. Hizi simu za mkononi zinatumika, baby nataka chips, zitakuwa chips, chips zitakuwa chips. Sasa zikawa chips, hapo ndio bikira inang'oka, saa inaondoka kabisa. Zamani bikira mtoto kuolewa bikira ilikuwa kitu cha kawaida, uongo kwa wazee wangu. Lakini leo ukisikia fulani ameolewa bikira ni ajabu mji mzima. Sasa Bibi Aisha alikuwa ni mwanamke anampatia Mtume kweli kweli. Bibi Aisha hata alikuwa akilia. Bibi Aisha hata akilia alikuwa analia kwa mapozi kwa Mtume. Mwanamke hata kulia lazima uonyeshe mapozi, kwa sababu kuna maeneo mawili sura ya binadamu lazima iharibike, chooni na wakati wa kulia. Mtu akiwa chooni hata kama ni mzuri vipi lazima sura iharibike, na akiwa analia lazima sura iharibike. Haya maeneo nenda kachunguza kama hujachunguza. Sasa Aisha hata kulia alikuwa mzuri. Mtume mwenyewe anathibitisha hili. Anasema siku moja tulikuwa tunaingia na Abubakar, tukamkuta Aisha analia. Nikamuuliza, ya Aisha, madha tabki? E Aisha, unalia nini? Akamwambia, ya Rasulullah, yati nnas min ba'dina takunu mutakabbirin takabbaran fi shiddati nabi kufar wa bighiyabi akhlaq tanharu alaqat wa bitarib al-umar wa yazulu nifaq baina al-ifrad wal jamaa. Akamwambia, ninalia mimi lakini ninalia umma wako. Sasa yale machozi ambayo yalikuwa yakianguka katika macho ya Bibi Aisha, Aisha analia, sura inazidi kuwa nzuri. Aisha analia, sura inazidi kupendeza. Mtume akayasifu machozi ya Aisha akasema, ya Aisha, an uyunika katasiru tulu kama tasiru fi nabi fi turabi tuqa. E Aisha, macho yako yanaangusha machozi, utafikiri ni chemchemu inayopita katika udongo wenye kuteleza. Takbir. Sasa subiri mwanamke wa siku hizi aliye, hawa wake zetu waliye mbele yako, utakimbia. Utakimbia.